Okay, baada ya msanii Harmonize kuwa na maneno mengi ambayo amekwenda kuyadharisha kutokana na ile kauli ambayo alisema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwanamke kutokana na mtazamo wake ambao aliongea Harmonize. Bwana mashehe wengi walikwenda kumwambia kwamba hawezi akatubu kwa sababu asipotubu kusema kukanusha usemi wake basi atakuwa ni kama kafiri, atazikwa kama kafiri, yani kama kwa dini ya Kiislamu, kwa sababu Harmonize ni Muislamu, basi mashehe wakamwambia tutamuona kama yeye ni kafiri na hatazikwa na ile imani ambayo anayo, imani ya Kiislamu, kama watu ambavyo wanafariki pia wanazikwa kwa maombi mazito ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu anakwenda kuwabariki. Lakini Harmonize wamwambia kwamba usipokanusha usemi wako basi utaendelea kuwa ni yule mtu ambaye kama kafiri. Lakini Harmonize alikuja bwana na kuomba msamaha, kusema kwamba ule ulikuwa ni mtazamo na bla bla zingine nyingi sana ambazo alikwenda kuzongea. Lakini the good news ni kwamba msanii Harmonize leo bana amekwenda kufanya kitu kikubwa sana kuhusiana na wamama wote au wanawake wote ulimwenguni. Unajua ni kitu gani ambacho Harmonize amekwenda kukifanya? Nizidi kuweza kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu ya Basic Super TV, basi usiweze kusahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Langu jina ni OTKI, OTK Classic TZ. Nazidi kusababisha na voko za ajabu za burudani kama hizi hapa. Bana, leo msanii Harmonize bana ameweza kuachia kionjo cha nyimbo yake ambayo ameimbia wanawake. Ni nyimbo moja kali sana ambayo amekwenda kuwaimbia wanawake wote ulimwenguni kwamba mwanamke ni mtu wa thamani sana, mwanamke ni mtu mpambanaji na masuala mengine mengi sana ambayo yanahusu kutokana na ile nyimbo. Lakini ikumbuke kwamba Harmonize siku ya tarehe 26 atakuwepo Zanzibar pale kutumbuiza au kupiga show kubwa ambayo amekwenda kualikwa, show ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo hiyo nyimbo ndio itapata nafasi kubwa sana ya kuweza kudondoka na kuweza kuimbwa kwa upana kabisa wa hiyo nyimbo ya wanawake, kuazimisha kwamba au ya kuchagiza kwamba wanawake ni jeshi kubwa, wanawake ni taifa la leo, wanawake ni taifa la kesho, wanawake wana nguvu kubwa katika jamii. Ni kweli kwamba wanawake wana nguvu kubwa katika jamii, wanapaswa waheshimiwe, wanapaswa wasaidiwe kwa mambo ambayo yatakuwa ni magumu kwao kuyafanya, ili tuweze kusonga mbele kwa wakati mwingine. Hiyo ni nyimbo ya Harmonize ambayo imekwenda kudondoka hivi leo, ambayo nyimbo inasifia wanawake wote duniani kote. Nyimbo ambayo imebeba mandhari kabisa au maudhui ya Watanzania, maudhui ya Kiafrika pia. Mimi ni Otiki Classic wa Basic Super TV kwa taarifa za burudani na updates mbalimbali, basi usisahau kusubscribe, kugonga alama ya kucomment hapo chini na kugonga alama ya kulike ili video yetu iweze kwenda mbali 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 sana, iweze kuwafikia Watanzania wengi na watu wa burudani mbalimbali za entertainment. Langu jina ni Otiki Classic TZ, nazidi kusababisha katika 1 na 2 on this one. Usisahau kusubscribe. Ciao.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.